Na mtu mmoja amefariki kutokana na maradhi ya kipindupindu katika kaunti ya Tana River.
Watu wengine 40 wamesalia kwenye hali ya kutengwa katika hospitali ya Madogo ili kuzuia kusambaa kwa maradhi hayo.
Hata hivyo, hali ya wasiwasi imeendelea kugubika eneo hilo kwa kuwa wakazi bado wanatumia maji ya vidimbwi kukidhi mahitaji yao.
Hofu ya maradhi haya imetokea kufuatia mvua kubwa ambayo ilinyesha katika kaunti hiyo majuma machache yaliyopita.
Aidha, wakazi wa eneo hilo wanalalamikia uhaba wa maji katika eneo hilo huku wakiitaka serikali kuingilia kati ili kuepuka kusambaa kwa maradhi hayo.
Na chanzo cha ama sababu ya kifo yake ilikuwa ni mchipuko wa huu ugonjwa wa kipindupindu ambapo umechipuka sasa hii.
Ukiangalia hii kitu tangu itokee mpaka leo, sasa ni mara ya tatu inatokea na kupotea kidogo na inatokea hii hali. Na ukiangalia ile mikakati ambaye kaunti yetu Tana River imeweka kuhakikisha kwamba wamemaliza ugonjwa iko chini sana.